Sababu gani? Tulianza ndani ya Kristo, ndio maana Kristo akashuka hapa aturudishe nyumbani. Kule tulianzia ndio huko tunarudi kiroho, sio kimwili. Nimesema tulianza tukiwa neno, alisema na tumfanye mtu. Mungu akasema na tumfanye mtu, akafanya mtu ndani ya nani? Ya neno. Neno ni nani? Kristo. Kwa hiyo Kristo alipoona mwanadamu ametoka ameenda, akasema nitarudi, nitaenda kule kule alienda, nimrudishe ndani yangu Kristo. Sasa namalizia hapo kwa sababu hiyo ndio point nilikuwa nakuendesha nikufikisha hapo. Ukirudi ndani ya Kristo, ndani ya Kristo hakuna pepo anaweza fika tena. Pepo anaanza ukiwa ndani ya nafsi, rohoni hakuna pepo anaweza kufika huko. Mmenielewa jamani? Pepo anaingia mwanadamu akiwa ameumbwa kuwa nafsi, ndio shetani ananena naye. Lakini wakati kabla hajapumua hiyo pumzi ya uhai ndani ya kile kitu, kuna shetani aliingia ndani ya Kristo akanena na mtu. Tukiwa bado ni pumzi ya uhai ndani ya Bwana Mungu, kuna shetani anaingia huko. Sasa huko ndio tupo saa hii. Nipe mstari wa 3 nimalizie. Mstari wa 3 ndio maana anasema hivi. Anasema hivi, msiyafikirie yaliyo hapa duniani bali yaliyo mbinguni. Mtu wenu wa kwanza amekufa. Bado mpo? Mtu wenu wa kwanza amefanya nini? Yule wa Adamu wa dhambi yule ashakufa. Na utu wenu mpya ametunzwa na Kristo katika huyo mtu wako wa sasa ametunzwa. Sio wewe unamtunza. Ametunzwa. Ametunzwa na nani? Na wewe. Ametunzwa na Mungu ndani ya Kristo katika Mungu. Huyu ametunzwa, sio wewe aliye na mamlaka juu ya huyo mtu, ni Mungu aliye na mamlaka juu ya huyo mtu. Ndio maana nimekwambia hivi, amekurudisha ndani ya Kristo kule ulikaa kabla hujafanyika nafsi. Hapa hakuna mapepo ya ukoo inaweza kufuata, hakuna mizimu ya ukabila inaweza fuata, hakuna vitu vya nini vinaweza fuata. Umetunzwa. Biblia zingine inasema umefunikwa, hidden, umefichwa. Kwa hiyo vitu vya kujifikiria kila wakati, ufikirie wewe ndio unajiongoza, wewe ndio unajipeleka, wewe ndio umejiita, wewe ndio unajitunza, wewe ndio unajiombea, wewe ndio nani. Hiyo yote weka pembeni. Kama ni maombi, nena tu na Baba yako aliye ndani yako, umwambie kila kitu unachotaka bila uoga. Vile mwana aliyezaliwa na mama na baba anaenda kwa wazazi wake kwa ujasiri na ananena na wao, ndiyo maombi sahihi. Unaenda pale ukiwa mtu ameshakuwa vizuri, unapeleka sadaka, unapeleka vitu kwa wazazi kuonyesha kwamba ninatoa kwa sababu nimekuwa. Ndio utoaji unaingilia pale. Hatutoi kwa sababu sijui nini, tunatoa kwa sababu gani? Tumeshakuwa, tunaweza pelekea wazazi vyote tunavyotaka. Mtoto aliyekuwa anatoa kwa wazazi ili wadogo zake waendelee vizuri. Wanasema huyo ndio msichana aliyeolewa Amerika amerudi, wadaa amerudi. Yaani mtoto aliyekuwa, ukienda huko kwenu huko sijui Singida sijui wapi, unaenda ukiwa umebeba vitu butu umejaza, unafika pale wazazi wako wanakukaribisha, wanasema mtoto wetu amefika, kijiji chote kinaelewa umeingia. Hapo ndipo tukifika kanisani kama waliokuwa walio ndani ya Kristo tunaanza kutoa. Kwa sababu gani? Wenzetu wengine wadogo ambao hawajakuwa na wengine hawajaingia katika familia, kuwe na vitu vitakavyowachochea na vitu vitakavyosababisha walio ndani ya familia waende wawalete wote. Nataka kumaliza nikisema hivi, kila mmoja aliyoko mahali hapa tupo ndani ya Kristo.